Basi sawa, ngoja nihesabu. Haya. Odi.
Karibu. Nikusaidie nini?
Asante. Dada yako nimemkuta?
Hapana, hayupo.
Kuna hela yake ya mchezo hapa. Maana kijumbe ametoka na ameniagiza kuwa nimletee. Sio unaweza hata nikakupa wewe?
Sawa tu, unaweza kaniachia. Akifika mwenyewe nitampa hela yake.
Sawa. Eti nilivyofika si nilianza kukupa hela kabla tujaongea chochote?
Saa ngapi umenipa hela? Wewe umefika hapa umesema unataka kunipa hela. Sasa hivi unaniuliza tena umenipa hela.
Sasa hela ilikuwa kwenye mfuko pamoja na simu. Cha ajabu sasa nakikuta hiki kiatu. Sasa hichi kiatu kwanza kimetoka wapi? Na kimetokana na nini? Mbona mimi nachanganyikiwa? Basi sawa, naenda kwanza hivi mara moja, alafu nitarudi sawa?
Hivi huyu dada amechanganyikiwa au?
Anapenda vya kuokota sana huyu binti. Anajifanya anataka kuokota simu yangu. Alijua ni simu eh? Sasa ameuponza. Tena ameuponza moyo wake. Na ngoja nihesabu ni kiasi gani. Ni hela nyingi sana hizi. Nitafanya usafiri wa kwenda Kigoma kufata ungo. Haiwezekani mchawi mkubwa kama mimi MWADAWA OG. Eh? Afu natembea kwa mguu. Kitu kisichowezekana. Sasa watanikoma. Yaani nikipata usafiri
E, halo. Hapo nilipokaa sijaacha hela kweli? Sijaacha. Mungu wangu. Ah, sasa mimi hela mimi nimeweka wapi? Huyu kijumbe mimi jamani, si ataniua huyu jamani, mimi nitamwambiaje? Sasa mimi nitajiambiaje? Hela kabisa kabisa. Sasa mimi nafanyaje Mungu wangu, na hela yenyewe mimi natoa wapi sasa hivi jamani, mimi jamani?
Kisado, yani siku ya jana nimeenjoy sana ile nyama, na hakuna siku ambayo nimeenjoy kula nyama kama jana. Na hii yote ni raha ya kula nyama ya watoto wadogo. Ingekuwa nyama ya mtu mzima leo tungeamka meno yote yanauma, lakini kwa jana, jana nimeenjoy sana.
Mkuu, nyama ya jana ilikuwa tamu sana. Kiukweli ilikuwa laini, tena supu yake ilikuwa na mafuta vibaya. Hivi mkuu wangu, ulimtoa wapi yule mtoto?
Kisado, hebu tuachane na hayo. Huyo mpuuzi amenipigia simu, amesema yuko njiani anakuja, yupo na huyo mjinga mwenzie. Sasa usiku wa leo utakuwa mzito sana kwao, na wewe ukae ukijiandaa muda wowote na saa yoyote nikikuhitaji, na sisi utakuwa umenielewa.
Mkuu, mpuuzi halafu na mjinga mwenzie ni nani huyu? Alafu mkuu, wewe kabisa umeruhusu mumeo akakuolee mke wa pili? Umekuwa mjinga kiasi hicho mkuu wangu? Siamini.
Kisado, kuruhusu mimi mume wangu akaoe mwanamke mwingine sio kama sina akili. Nina akili zangu timamu, na lengo la kumtuma akaoe mwanamke mwingine nina langu nataka nilifanye. Kwa hiyo wewe kaa kwa kutulia.
Cheupe, karibu sana. Hapa ndo nyumbani kwangu, naishi mimi na mke wangu kama nilivyokuambia. Karibu, kuwa huru, najisikia upo nyumbani. Hodi. Mwadawa. Mwadawa. Mwadawa.
Huenda ikawa watoto wamelala ndani na ndio maana mama kujifungia mlango.
Hapa nyumbani siishi na watoto, naishi mimi pamoja na mke wangu. Inavyoonekana itakuwa amefunga mlango alafu yeye amelala, ila usijali, atafungua tu. Ngoja niendelee kugonga. We Mwadawa, Mwadawa? Wewe Mwadawa? Cheupe, kama nilivyokuambia, hapa nyumbani naishi na mke wangu na ndo huyo hapa anaitwa Mwadawa. Mwadawa, huyo hapa ni Cheupe, ni mke wangu au naweza nikasema ni mke mwenzako. Nimefanya kama tulivyokubaliana. Karibu sana.
Nashukuru sana dadangu kwa kufahamu. Shikamoo.
Koma wewe. Shikamoo. Wewe una ndugu na mimi wewe? Eh? Ninavyoonekana una upungufu wa dada eh? Tena uishie hapo hapo kuniita dada. Shikamoo. Sele, nifuate.
Cheupe, wala hata usijali, mzoee tu Mwadawa, ndo alivyo. Yani akiwa amelala mchana alafu kamwamsha anakuwa hivyo hivyo na kisirani, lakini muda sio mrefu mambo yote yatakuwa sawa, wala hata usiogope. Karibu ndani. Pita moja kwa moja mkono wa kulia, utakuta sebule hapo. Kaa hapo nisubiri nimalize kuzungumza naye, alafu nakuja kukuonyesha chumba chako.
We mwanaume, nataka uniambie yule mwanamke ni nani?
Mke wangu, una shida gani yani? Yaani tulichozungumza mimi na wewe umeshasahau? Tulielewana nikaoe mwanamke mwingine. Huyu ambaye nimekuja naye ni mwanamke wangu mwingine ambaye nimemuoa. Sasa kwa nini unanidhalilisha mbele ya mgeni? Yaani nimekuja kitu tumezungumza, tumeelewana mimi na wewe, unaanza kuniongelea mambo mabaya mbele ya mgeni, unanidhalilisha. Kwa nini unafanya hivyo? Shida yako nini mke wangu?
Haya, umeoa mwanamke mwingine ili iwaje? Ha?
Mwadawa, mke wangu, kwani siku hizi una matatizo ya kusahau? Mimi na wewe tulikaa chini tukazungumza, na hili jambo hatujazungumza siku moja, tumeelewana. Mimi nikaoe mwanamke mwingine kwa sababu wewe una tatizo lako la kutoshika ujauzito. Badala yangu mimi na wewe tuachane, tumeona ni bora niwe mwanamke mwingine ili niweze kupata familia. Na mwanamke mwenyewe ndo huyo hapo, nimeenda nimemuoa, nimemleta tena kwa makubaliano ya pande zote mbili, yani mimi na wewe. Nashangaa ghafla tu unanibadilikia. Mke wangu, kuna kitu gani ambacho nataka kufanya? Mbona sikuelewi?
Sele, mume wangu. Aya, tufanye sawa, tumekubaliana mimi na wewe ukaoe mwanamke mwingine, lakini ndio uniletee mwanamke mweupe eh? Lengo lako nionekane mimi mbaya, yeye mzuri, au amekuja kunilingishia ule weupe wake. Sikilize nikwambie, nataka umtoe yule kinyago chako sasa hivi uondoke naye, na tena ikiwezekana nenda huko huko. Sikutaki wewe na huyo mwanamke wako. Nataka muondoke sasa hivi kabla sijakasirika.
Sele, kuna kitu gani kinaendelea?
Maana mimi nashindwa hata kuelewa. Uliniambia umeshazungumza na mke wako na kila kitu kipo sawa, lakini mimi naona hapa kuna kitu unanificha. Naomba uniambie ukweli.
Cheupe, hakuna ukweli mwingine ambao nauficha. Kila kitu nimekuelekeza, na sio kwamba nimekuelekeza leo tu, nilishakuelekeza tangia kwamba mimi na mke wangu tumekubaliana nioe mke wa pili. Sasa haya ambayo unayaona yanatokea hapa ndani baada ya sisi kuwasili hapa ni mambo ya kawaida tu, yasikutishe Cheupe. Nimekwambia mke wangu ana tatizo moja, ukimwamsha usingizini huwa kuna matatizo fulani hivi anamjia. Ni kwa sababu unajua mke wangu amepitia changamoto nyingi sana baada ya kushindwa kupata mtoto. Wamemsema ndugu zangu, wamemsema marafiki zake, marafiki zangu. Mwisho wa siku, yani kila mtu anamuona kama adui yake. Kwa hiyo mzoee tu, kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa, mimi nimekuelewa, lakini kama mjazungumza chochote kile, mimi naomba uniruhusu niende nyumbani kwetu. Huwa sipendi sana kuona mwanamke mwenzangu anateseka, tena nikiwa mimi ndo msababishi. Kiukweli sipendi. Kwa hiyo kama inawezekana, mimi niondoke.
Cheupe, kama nilivyokuambia, matatizo ya mke wangu ni ya kawaida, na kwenye haya maisha kila sehemu ina changamoto zake. Sasa unaposema kwamba urudi uende nyumbani kwenu, unafikiri kuna sehemu unaweza ukaishi bwelele tu bila changamoto? Yaani sisi binadamu hatuwezi kuishi yani kwa raha tu, lazima kuna changamoto kama hizi zinajitokeza. Cha msingi ni kuzikabili. Mimi nimekwambia mke wangu ni kawaida yake, sio kwamba amechukia wewe kuja. Yeye hana tatizo na wewe kwa sababu anafahamu ujio wako. Kinachotokea ni kwa sababu tu za kibinadamu, kila mtu ana tabia zake. Kwa hiyo kuhusiana na swala la mke wangu, naomba uniachie mimi. Kila kitu kiko chini ya uwezo wangu, nitafanya ninavyoweza na kila kitu kitaenda sawa. Hakuna jambo lolote bali litatokea. Mimi nafikiri hapa cha msingi sasa, twende nikuoneshe chumba chako ambacho utakuwa unaishi. Haya mengine acha tu yapite, ni mambo tu ya muda, mambo ya kawaida.
Sawa, basi ngoja mimi niende chooni mara moja.
Hapo hapo kabla hujaenda, unajua wewe ni mgeni sasa naona ni vizuri nikakuoneshe chombo ambacho tunakitumia kwenda msalani. Tunaweza kwenda.
Wewe. Wewe unaenda wapi huku? Nakuuliza wewe, unaenda wapi huku? Yaani hujaingia tu chooni humu, nasikia harufu inatoka humu tumboni mwako. Na ukiingia je, unataka nihame mimi hapa? Nihame kwa ajili ya harufu yako wewe? Nisikilize nikwambie. Hiki choo nimechimba mimi. Na ukitaka kuingia humo chooni, nenda kamwambie mume wako, mchimbe shimo lenu la choo.
Samani dada, kuna lingine limekuleta ama hilo tu?
Umeniitaje? Wewe usikii vizuri eh? Nimetoka kukwambia muda si mrefu. Sitaki uniite dada. Sina undugu na wewe. Hivi ukiniangalia unafanana na mimi? Eh? Alafu unajiita mke wa nani sijui. Kazi kuvamia majumba ya watu. Hujui umetoka wapi eh? Angalia wenzio. Unaziona nywele hizi? Tunapewa 200,000 kwa sababu ya kwenda kusuka tu. Lakini wewe unakuja kutambulishwa tena kwa mke mwenzio bila aibu na unavalishwa sanda kichwani. Alafu unakubali. Umefiwa au? Nakuuliza wewe.
Asante sana dada kwa maneno yako mazuri, lakini mimi nafahamu kilichokuleta hapa. Unataka mimi niondoke, lakini nenda kazungumze na mumeo anipatie mimi nauli, nitaondoka kwa sababu Yeye ndiye amenileta hapa.
Huyu inaonekana nijui vizuri. Sasa usiku wake wa leo utakuwa mzito sana.
I say, naona uzee unaniandama sana. Yaani nimetoka huko kuja hapa bila kubeba funguo. Kumbe mlango umeshafungwa. Alafu hiki chumba najua kilikuwa wazi. Sasa sijui nilifunga lini. Alafu hata hivyo nimesahau. Sasa nisikilize. Sawa Cheupe, ngoja mimi nikachukue funguo. Nisubiri hapa, nakuja sasa hivi. Mke wangu, shida ni nini? Mbona umebadilika ghafla? Hatujakubaliana hivyo. Unajua mwanzoni ulipotufukia pale mlangoni, nilijua tu nakaribisha mgeni. Ni jambo la kawaida tulitapita, au kwa sababu ulikuwa unatoka usingizini. Lakini mke wangu, jinsi ambavyo unaendelea kufanya unanitia wasiwasi. Kwa nini unaniaibisha mbele ya mgeni? Eh? Kitu gani ambacho mimi nimekosea? Sijajichukulia sheria mkononi kwenda kwa mwanamke bila kukutaarifu wewe. Tulikaa pamoja, tukaelewana, ukaridhia na mimi nikaridhia. Mwisho wa siku ukanipa baraka zote. Leo hii namleta mwanamke hapa nyumbani kwa ajili ya maendeleo ya familia yetu, lakini unabadilika tu juu kwa juu. Kwani umekumbwa na nini mke wangu? Labda tuseme kwamba huyu mwanamke hujampenda, au labda ni kitu gani ambacho unakihitaji? Hebu niweke wazi, unahitaji kitu gani?
Sele, ina maana siku hizi una matatizo ya kusikia eh? Eh? Nimetoka kuongea na wewe sasa hivi hapo nje. Itoe takataka yako humu ndani. Kwani usichekelewa kitu gani? Alafu mtu anafika leo leo, afu anataka kuingia chooni kwangu. Kweli? Sasa kama hajakwambia, nimemwambia sitaki aingie chooni kwangu. Na kama ana haja kuingia chooni, mchimbie shimo lake. Na hisi utakuwa umenielewa.
Mke wangu, mbona umebadilika ghafla hivyo? Yaani yule ambaye nilizungumza naye tukaelewana, nikaenda kuoa mwanamke wa pili, tofauti na ambaye namuona mbele yangu. Aya, yote mimi nimekubali, nimekosea. Sawa, nimekosea, ila nakuomba mke wangu, nisitiri mimi mtoto mwanamke mwenzio, usinivue nguo mbele ya mgeni. Mgeni ndo kwanza amefika, tumetoka huko mbali, tumechoka. Eh? Nakuomba nipatie funguo, maana hata chumba ambacho ilitakiwa mimi na tufikie umeshatia kufuli. Nipatie ufunguo, nende nifungue, mtoto wa watu apumzike. Ikifika kesho mapema, kesho asubuhi mimi namrudisha kwao. Naomba nisitiri chonde chonde. Nimekubali nimekosea, kwa sababu tumeongea vizuri afu umenigeuka. Hapa kikubwa ni chutame tu nionekane mbaya, ila naomba tu nisitiri, usiniaibishe mbele ya mgeni. Na kuomba mke wangu.
We mwanaume usinizoee. Nakupa funguo, lakini nataka kesho aondoke. Tena kesho mapema. La sivyo tutaonana wabaya. Sele, Kitu usichokijua, nimeruhusu makusudi siku ya leo alale hapa kwa sababu nina jambo langu. Yaani huyo ataondoka bila kuaga.
Mkuu, vipi? Mbona unakimbia sana? Huko nakotoka kuna usalama kweli?
Kisado, huu mguu na hizi mbio nilikuwa nakuja nyumbani kwako, na vizuri tumekutana hapa. Nimekuja kukwambia kuwa yule mpuuzi nilikuwa nimekwambia ameshafika. Ninachomaanisha, fanya kazi zako mapema na uzimalize haraka. Ikifika usiku, andaa kisu. Yaani leo ni mwendo kwenye swala la huruma. Nilishafeli.
Mkuu, kwa hiyo unataka kuniambia ile nyama uliyoniambia imeshafika? Kwa hiyo usiku ni mambo ya ang ang. Sawa mkuu, hilo halina shida. Acha nikachote maji hapo. Usiku mambo yatakuwa sawa. Mkuu, nyama yenyewe mbona sioni? Namuona mume wako tu peke yake. Au nyama ndo mumeo? Nianze kazi hapa sasa hivi?
Hapana Kisado, kuna mjinga ameingia ndani ya nyumba yangu, na huyo ndo mtu ambaye tulitakiwa tumnywe supu siku ya leo, lakini nashangaa kuto kumuona. Hata sielewi ameenda wapi. Kisado, labda atakuwa ameenda chooni. Ngoja tumsubiri.
Mkuu, mbona anachelewa kurudi? Mimi nina wazo. Nenda huko chooni kamwangalie.
Ngoja nikamwangalie. Nisubiri hapo hapo.